Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawaletea habari za watu ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti tu, ili mradi tuweze kuwapa msaada kama ambavyo tunafanya kila siku. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu sasa, nafanya kazi mara moja moja, na kama ambavyo mnaona kuna wakati wanafanya wenginewe, si mimi, lakini yote kwa yote ni kwa sababu ya ubizi na majukumu ambayo yapo hapa ofisini kwetu. Lakini nataka niwa promise kitu kimoja kwamba kwa wale ambao mlikuwa mmezoea kuona Sad Moment wakati wote, inaonekana kila muda kila wakati, basi kuanzia leo hii mtakuwa mnashuhudia hayo yote, na tutahakikisha tunaendelea kuwa katika namna ya kuendelea kuwatetea watu ambao wanapitia nyakati ngumu zote kabisa ambazo kila siku tunakuwa tunakutana nao. So tutakuwa tunarusha vipindi vile kila siku, kila saa, kila dakika, ili mradi tu uweze kuguswa na kile ambacho kinaendelea, uwasaidie, lakini pia ujifunze kupitia hayo ambayo tunayaona, kwa sababu mimi naamini miongoni mwa vipindi ambavyo ni pendwa na vinavyofuatiliwa zaidi hapa Maximum TV ni Sad Moment. So tunajitahidi kuhakikisha mnapata kila kitu ambacho kinahusiana na Sad Moment, alafu mnaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Tuko na father hapa, unaweza kumuona vizuri kabisa. Huyu bwana ni baba ambaye mara ya mwisho tulifanya naye kipindi kama siku 4-5 nyuma, akiwa na watoto wake wale wawili ambao wanataka wafanane kama mapacha, lakini si mapacha. Wa kiume yule ni mkubwa, wa kike ni mdogo, lakini wamepishana urefu kidogo. Huyu baba mtoto wake au watoto wake wana maradhi ya ngozi na haijulikani ni ugonjwa gani ambao umesababisha wamekuwa hivyo. Sasa kabla ya kusonga mbele, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tumekaa muda mrefu sana bila kuwapeleka hospitalini, bila kufanya chochote, kwa sababu tulikuwa tunaangalia uafadhali wa kupata kiwango cha pesa ili tuweze kuianzisha hii safari ambayo leo hii tunakwenda kuianza. Mapema kabisa wamefika ofisini kwetu baada ya siku kuwaita ili tuweze kwenda hospitalini sasa kuanza prosesi za matibabu baada ya kupata kiwango kidogo cha pesa kwa ajili ya kuweza kuanza kufanya hichi ambacho leo hii tumekianza. Hatua ya kwanza, utofauti wa watoto kipindi kile ambacho tuliona na sasa hivi ni kwamba maradhi haya yanazidi kuwashambulia, ngozi zao zinazidi kupauka, zinazidi kuwa kama udongo zaidi na zaidi na zaidi. Ukimtazama huyu wa kiume unaona namna ambavyo amepauka, ngozi yake inazidi kubadilika rangi. Afadhali hata siku zile ambazo tulikuwa tumemwona ilikuwa iko tu kawaida, lakini imepasuka pasuka, lakini leo hii imepasuka, imebadilika rangi. Yani ukimkwangua hivi kama anatoa vumbi, yani kama vile mtu ambaye anapukutika, ndo hivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo tunasikitika sana kuona kwamba wako hivyo. Lakini pia ukirudi na kwa mtoto wa kike unaona uhalisia huko hivyo hivyo, lakini pia ukirudi kwa mtoto wa kike unaona uhalisia jinsi ambavyo jambo lipo. Naye pia ni hivyo hivyo, ngozi zinabanduka, zinajitengeneza zinginewe, na zile zinaathirika zinabanduka. Na tumeona comment za watu wengi wamesema kwamba ni ugonjwa ambao upo lakini pia unatibika. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba ni tatizo ambalo kwa uwezo wa Mungu tutaenda kulipambania na kuhakikisha linaisha kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo naona, na nadhani unaona vizuri kabisa hawa watoto ambao tupo nao hapa, kila sehemu, kila engo wanaonekana vizuri kabisa. Habari za saizi?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Kwema? Idi mliipata vizuri, mli enjoy, mlifurahia?
Tulifurahia vizuri mimi na familia yangu.
Wewe na familia yako. Vipi lakini toka siku zile maendeleo yenu yalikuwaje baada ya kurudi nyumbani? Nataka tuwajulie hali.
Baada ya kurudi nyumbani hali ndo kama vile tulivyotoka nazo hapa na kule tulivyofika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefika salama kule kijijini. Kwa hiyo tukaendelea na kuikaribisha Eid al-Fitri. Kwa hiyo hali ndio ipo hivyo.
Na vipi watoto wako mapacha wako vipi? Wako poa?
Wako vizuri. Wako vizuri.
Sawa. Na ninavyowatazama watoto wako hawa wawili wagonjwa, naona mabadiliko yanazidi kuonekana, yani nikimaanisha wanazidi kupata athari zaidi, si ndio? Ngozi zinazidi kuwa kama mchanga, zinazidi kuwa kama udongo siku baada ya siku. Ile kwako pia umeliona ama ni mimi tu?
Ni kweli hilo nami nimeliona au tumeliona na mzazi mwenzangu, lakini ndo kama hivyo, kila tunavyokaa tunatafakari ili tufanye nini kulingana na hali jinsi zilivyotubana.
Na vipi huyu mtoto wa kiume amemnyoa kipara au nywele zimenyonyoka zenyewe?
Hapana, zile nimezinyoa.
Au ulinyoa kwa sababu gani?
Kwa sababu zile nywele zilikuwepo ni kubwa, kwa hiyo nikaamua kuzitoa.
Na mbona sasa umenyoa kwa kunyofoa nyofoa?
Hapana, sikunyoa kwa kunyofoa nyofoa.
Yaani sehemu mbona umeziacha?
Yaani zile, yani nimenyoa vile, maana yake ukikandamiza sana ule wembe ule, yani inakuwa kama unamchuna.
Kutokana na ngozi yake haijakaa sawa, kwa hiyo ukipeleka hivi unakuwa unatoka na nyama.
Ehe, inakuwa unatoka na nyama.
Lakini pia nimeona amepauka, yani kupauka kwake kama vile yani mtu ambaye amepakwa udongo mwili mzima. Si ndio? Hiyo kitu inakusikitisha kwa namna kubwa sana. Kwa jinsi ambavyo unatazama, hebu tusimulie baadhi ya vitu ambavyo unaona kila siku vinazidi kuongezeka, vinazidi kuathirika kwa watoto wako.
Yani kuathirika kwake vitu vinavyoongezeka, yani ndo kama hivyo ulivyoviona au kama ulivyovigundua, maana yake ndo kule kichwani kama unavyoona, maana yake kuna asili kama ya tope. Ehe, ndo maana hata ile mara ya kwanza mlivyoangalia ukawa na nywele zile, ndo maana nikaamua kuzitoa ili mradi mpate kuja kuona vizuri.
Na kwa namna ambavyo wapo hivi ukiwamwagia maji, yani kwa mfano kama wameoga hivi, huo mpauko unaendelea kuwepo hivyo hivyo ama unapotea?
Yani ukiwamwagia maji yale wakikoga wale, yani maana yake ndo inapokauka ile ngozi ndo inakuwepo ule mpauko unazidi.
Kuliko hata usingemwagia maji. Yani mpauko ndo unazidi kuongezeka.
Ehe, kuliko ndo unazidi kuongezeka.
Wanasemaje sasa hivi watoto hali zao? Wanakuwa wanasemaje?
Hawa hapa. Yani kusema kwao kwa kweli, kwa vile ni bado watoto hawajakuwepo na ile akili ya kusema kwamba 1 2 3 kwamba labda si hivi, lakini we mwenyewe ndio utachukulia kwamba hawa watoto wanaathirika, kwa sababu hasa siku mbili hizi, yani maana yake wana ile tabia ya kujiwasha ile, yani maana yake ndio inaongezeka. Ehe, inaongezeka kwa kasi kubwa hasa ikifika.
Tuanze wa kike, anawashwa sehemu sana sana sehemu gani ambazo unamwona busy sana anajikwangua, anajikuna?
Aha, mara nyingi sana wanaanzia huku kichwani, alafu wanakuwepo huku mgongoni. Ehe, na alafu yale macho yake yanatoa michozi.
Tase. Na wa kiume pia ni hivyo hivyo.
Na wa kiume na yeye uko kujikuna ndo jamii moja. Yani wote, yani ukianza kujikuna basi ndo kuanzia kichwani na yani maana yake mwili nzima. Utakuta mara kajikuna hapa, mara kajikuna hapa. Ehe. Kwa hiyo sasa yule wa kike yani ana asili ya yale baada machozi, alafu anakuwa na makamasi mengi sana.
Kwa sababu ya kulia wakati anajikuna ama?
Hapana, yani ndio mfumo, yani jinsi alivyo kwa hili tatizo.
Ulisema kike ana miaka mingapi?
Ana miaka 6.
Miaka 6. Anaweza kuongea?
Kuongea anaongea.
Na hata ukimuuliza kitu anaongea?
Ukimuuliza anaongea. Labda sijui ataleta labda uoga sijui wakati mwingine na nini. Unajua utoto tena.
Lakini generation ya sasa hivi, kizazi cha sasa hivi, watoto wajanja, umri miaka 6 anajielezea vizuri kabisa.
Ni kweli.
Tukijaribu kuongea nao anaweza kuongea.
Labda tujaribu kuongea nao. Nianze kumuita vipi?
Waite tu majina yao.
Umali, Rahma, anjoni hapa.
Njooni. Wamekaa kinyonge sana.
Kulingana na
Njooni, njooni kwa baba huko. Njooni kwa baba. Msiende huko, njooni kwa baba hapa. Haya. Rahma njoo na wewe hapa, simama hapa tukuone vizuri. Simama hapa. Msimamishe kwa hivi, angalie mbele. Rahma, hujambo? Au jambo Rahma? Eh? Sema itika sijambo, sema sijambo.
Jambo.
Mtoto mzuri una sauti nzuri. Sema asante.
Asante.
Niangalie. Macho maskini ngozi yake imeparazika sana. Macho yanauma? Nini inauma? Kichwa kinauma? Mkono unawasha? Kumbe mkono unawasha. Mtazamaji ukiangalia hapa, unaona namna gani ambavyo, hebu wasogezee hapa waone mkono mtoto anahangaika sana kwa sababu ya kujikuna. Hii sehemu bwana ilikuwa na kidonda kikubwa sana hapa. Nadhani magamba ameshatoka hapa sasa hivi anaendelea kupambana kujikuna. Umeona jinsi ambavyo anajikuna. Na sehemu nyingine inawasha ipi Rahma? Sema atakununulia Jojo. Na sehemu nyingine wapi? Wapi anapowasha pengine unapakuna? Rahma? Basi nyanyua kichwa tukuone mtoto mzuri. Sawa. Unasoma darasa ngapi? Au somi? Si ndio eh? Unataka kula nini nikununulie? Unataka nini? Rahma? Unataka nikununulie nini? Nikupeleke hospitalini ukatibiwa yatoke? Nikupeleke?
Haya, mtoto mzuri. Basi takupeleka sawa? Haya, kakae pale, nenda kakae pale pale. Kakae pale. Mtazamaji, nadhani mmemsikiza Rahma. Hapa tuko na ndugu yetu mwingine. Njoo mdogo wangu. Huyu vipi meno? Mbona sijaelewa meno yake mfanyaje?
Yaani hayo meno yalitoka toka hayo, alafu yakawa yameota mengine, yani yanakuwa yanajipandikiza.
Emfanya mdomoni tuone meno. Meno yake yameota, amejirudia rudia sana. Alafu mtoto mdogo kwa umri wake hatakiwi kuwa hivi. Haya, geuza kichwa, angalia kule. Ehe, jamani angalieni ambavyo mtoto alivyo. Yaani huyu mtoto kaathirika kwa kiwango kikubwa sana, ngozi yake jinsi ilivyo. So nachotaka kwa siku sasa hivi, endeleeni kufanya mchango jamani. Tunaanza safari ya hospitalini, kule ndo pagumu sana kwa sababu watu wakiacha ndo tunakosa nguvu. Unaona, lakini mkitoa tunapata wafadhali wa kuweza kulisimamia hili swala mpaka litimie. Leo hii tunaanza safari ya kuwatibu hawa watoto waweze kwenda kufanyiwa matibabu. Hawana rufaa yoyote, lakini tutaenda kuongea nao pale Muhimbili, watatusaidia. Tuna hakika wataanza kufanyiwa matibabu hawa watoto haraka iwezekanavyo. Huyu ulisema na miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Ana miaka 9.
Naam.
Haya, geuka mbele. Geuka mbele. Ehe, unaitwa nani?
Omari.
Nani?
Omari.
Unaitwa Omari. Omari unaonekana unafanana na mamako sana. Sema ndio.
Ndio.
Unafanana na nani? Ongea na mimi basi, geukia kwangu niangalie. Unafanana na nani? Na baba na mama?
Ni baba.
Na baba. Eh? Sawa, Omari una miaka mingapi?
Sita.
Eh?
Sita.
Mingapi?
Sita.
6. Toa basi sauti bana, ni mkubwa, miaka 9 unashindwa kuongea kweli? Hebu ongea, una miaka mingapi?
Sita.
Eh?
Sita.
Unasemaje? Unasema ngapi?
Tisa.
9. Toa sauti afu niangalie mimi, geuka huko. Sawa. Ehe, niambie na wewe wapi panapowasha?
Mkononi.
Eh?
Mkononi.
Ehe. Haya, niambie. Mbona unacheka? Kwa nini unacheka? Unafurahi? Bwana usigeukie huko, geukia kwangu. Unaniogopa? Hmm? Haya, Omari, unasoma? Eh?
Mkononi.
Au somi? Unapenda kula chakula gani nikununulie? Hmm? Omari, unapenda kula chakula gani nikununulie? Hmm? Ha? Unapenda chakula gani? Ugali, wali? Hmm?
Chapati.
Mtazamaji, huyu mtoto haongei kabisa. Ana miaka 9 lakini haongei. Naona ameathirika psychologically kwa hili tatizo. Sidhani kama kwa umri wa miaka 9 anashindwa kuongea mtoto. Tunafanya nao vipindi wengi sana na wanaongea. Kwa hiyo kwa miaka 9 hawezi kushindwa kuongea. So kinachoonekana ni kwamba hana confidence hata kidogo. Umeona hapa wakati tunaongea alikuwa anaondoka. Hana confidence hata kidogo, yani hajiamini hata kidogo. Yani kujiamini kumepotea mpaka kumefikia hatua sasa haongei kabisa. Na ndio maana babake anasema kwamba huyu haongei kabisa, bora hata yule wa kike anaongea. Huyu ndo hakuna kabisa. Sawa Omari, nenda kakaa na mwenzako kule. Kwa mtazamaji, naombeni tu tufanye mchango hapo chini. Namba za simu tumeziweka hapo, chukua, tupigie simu, tushauri, tupe mawazo tuweze kujua namna gani ya kuweza kulisolve hili tatizo, lakini pia unaweza ukatusaidia katika namna ya kutuchangia chochote ulichokuwa nacho. Tumekaa muda mrefu sana hapa kwa sababu hatukupata pesa toka siku zetu mfanya kipindi hadi leo hii zaidi ya siku 4-5 hatukupata pesa. Kwa hiyo ndio maana tumechelewa kuwapeleka hospitalini, lakini leo hii rasmi tunaanza process za hospitalini na kila kitu kikae sawa. Tuwashukuru ndugu zetu ambao wamejichanga japo kidogo ili tuweze kupata kianzio cha kwenda hospitalini. Washukuru kwa nafasi yao.
Mimi nashukuru kwa msaada wao ambao waliochangia. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka, na Mungu ajalie wengine wazidi kuchangia ili mradi watoto tuwakomboe. Naam.
Sawa mtazamaji, kwa sasa hivi tunaishia hapa. Safari inaanza hospitalini, hatujui watatoka lini au tutapata kipindi tutawaona katika namna gani, si ndio? Lakini mimi na hakika kwa sababu babao yupo hapa, Atakuwa anatupa mirejesho ya kila kinachoendelea juu ya afya ya watoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo utaungana na sisi moja kwa moja, endelea kufanya mchango wako kupitia namba ambazo ziko hapo chini na vielelezo vyote. Tucheki WhatsApp, tupigie simu, tuulize chochote, tutakujibu. Nadhani itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia kwa watu ambao unapitia nyakati ngumu, unatamani kushare na sisi habari tofauti tofauti, tupigie simu kwa kutumia namba ambayo iko kwenye kona hapo ya Halotel. Ipige hiyo sasa hivi, tuma message yako, tuulize chochote, tuambie chochote. Basi mimi nadhani kila kitu kitakuwa kipo sawa kabisa. Ukifanya hivyo itakuwa imependeza zaidi. Tutakutembelea huko ulipo, mazingira yako hapo ulipo, basi tutakutangaza na ndugu zetu watakuona, watajua namna gani wataweza kusaidia, aidha kimawazo ama labda kama tatizo lako linahitaji msaada wa kifedha, basi mimi naamini ndugu zetu wapo kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo kazi. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.